Amjambo mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV, matumaini yangu wewe ni mzima afya popote ambapo unatufata ulimwenguni. Sisi tunapatikana nchini Kongo ya Kidemokrasia, mkoa wa Kivu ya Kusini, tarafani Fizi, ndani ya mji wa Baraka. Karibu kufata taarifa zetu za habari za siku ya leo. Ukosefu wa usalama waendelea kuzorota siku baada ya siku ndani ya mji wa Baraka, ambapo mama moja ameuawa kwa kupiga risasi ndani nyumbani kwake Pakalingano. Tutakuletea pia habari za taifa huko Kivu ya Kaskazini mjini Goma, baada ya mashambulizi ya wanamgambo 23 yaliyosababisha wakongomani wengi kuuawa na wengine wengi kukimbia makazi yao. Mapambano yaendelea kati ya jeshi la taifa FARDC na wanamgambo wao wa 23 katika milima Sake na Mugunga. Pia mpendwa mtazamaji, tutakwenda kukuletea makala ya biashara na maendeleo. Kupanda kwa dola za Marekani kila siku nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaendelea kuweka maisha ya raia wengi wa Kongo kuwa magumu. Mimi niite Juma J Juma Masuku, kwa nyuma ya kamera ni Ab Design. Karibu.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Tunaanzia taarifa zetu mpendwa mtazamaji hapa mjini Baraka. Ukosefu wa usalama waendelea kuzorota siku baada ya siku ndani ya mji wa Baraka, ambapo mama mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi nyumbani kwake Pakalingano. Ilikuwa ni majira ya saa 1 za jioni ambapo mama huyo ajulikanaye kwa jina la Yvonne akiwa na umri wa miaka 58 alikuwepo nyumbani kwake. Ghafla tu kukatokea watu wenye kushikilia silaha kinyume na sheria na kumshambulia mama huyo papo hapo na kupoteza uhai. Andre Biaba, kijana wa mama huyo, amedai kusikitishwa sana na kifo cha mama yake. Kifo cha mama kimenigusa sana, maana mpaka sasa sijui chanzo. Hatuna lolote ndani ya nyumba yetu, hatuna vitu vya samani wala sisi hatuna pesa. Lakini imetokea ghafla tu wamekuja kumshambulia mama na kuacha na malizia maisha bila sababu yoyote ile. Hayo ni maneno ya kijana Andre Biaba, huku akidai kwa mwisho serikali iweze kufuatilia swala hili na kuweza kuwatia nguvuni majambazi yao. Ifahamishwe kuwa mauaji ya kushtukiza yameshamiri sana mjini Baraka. Kitendo cha hivi karibuni ni cha mama mwingine akiwa na umri wa miaka 38 ajulikanaye kwa jina la Safi Saduni. Aliuawa kwa kupigwa risasi ndani ya manispaa ya Katanga ndani ya kata ya Kazaro ni mjini Baraka. Ifahamishwe kuwa serikali haijajibu lolote wala kushika mhalifu hata mmoja. Juhudi zetu za kutafuta viongozi wa serikali ajili ya swala hili limeambulia patupo. Tujielekeze huko Goma na habari za taifa ni kwamba baada ya mashambulizi ya wanamgambo 23 yaliyosababisha wakongomani wengi kuuawa na wengine wengi kukimbia makazi yao, mapambano yaendelea kati ya jeshi la taifa FARDC na wanamgambo wa 23 katika milima ya Sake na Mugunga. Mapambano hayo yakiwa kwenye kilomita 30 na mji wa Goma. Wanamgambo wa M23 waonekana kuja kwa kasi kubwa, huku raia wapatikanao katika vijiji kama Sake, Mugunga na kadhalika wamekimbia makazi yao kutokana na milio ya silaha nzito nzito. Kulingana na kitengo cha habari nchini Kongo ya Kidemokrasia, 7sur7 Info, kimetujuza kwamba msemaji wa operesheni jimboni Kivu ya Kaskazini, Kanali Guillaume Ndjike Kaiko, amefahamisha raia wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini kuwa wanamgambo wa 23 kutoka Rwanda wameongeza mashambulizi na raia isihofu kuwa watadhibiti hali hiyo. Waziri wa ulinzi nchini Kongo ya Kidemokrasia Bwana Jean-Pierre Bemba amewasili mjini Goma kuja kushuhudia namna gani mapambano yaendelea kufikia.
Waziri wa Ulinzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Jean-Pierre Bemba amewasili mjini Goma kuja kushuhudia namna gani mapambano yanaendelea. Akifikia kwenye uwanja wa ndege wa Goma akipokelewa na gavana wa Kivu ya Kaskazini Jenerali Peter Chirimwami, akiwemo na Jenerali Sikwabwe na kadhalika. Nimetumwa na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ili kuja kumaliza na kutokomeza hali ya kivita mkoani Kivu ya Kaskazini. Hayo ni maneno ya waziri wa ulinzi Jean-Pierre Bemba. Habari tunazo kwa sasa toka kitengo cha habari nchini Kongo, 7sur7 Info, kimetujuza kuwa mapambano makali yaendelea katika milima ya Sake, takriban kilomita 30 na mji wa Goma. Ila jeshi la taifa FARDC limefaulu kusukuma wanamgambo wa 23 mpaka Bukarura na Kingi kama kilomita 10 vi na mji wa Sake. Na mapambano mengine yaendelea huko Kibumba kaskazini mwa Goma. Mpendwa mtazamaji, tumalizie taarifa zetu za habari na makala ya biashara na maendeleo. Kupanda kwa dola za Marekani kila siku nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaendelea kuweka maisha ya raia wengi kuwa magumu. Ikiwa dola moja ya Marekani ni pesa 2700 pesa za Kongo, raia wengi wajiuliza kwa nini dola inapanda kila siku, huku bidhaa vingi ikiwemo na chakula kimepanda bei kila kukicha. Mjini Baraka, wachuuzi wadogo wadogo wanadai kuteseka sana na hali hiyo. Tutakujuza mengi mpendwa mtazamaji wiki ijayo ambayo tutakuwa na makala hii ya biashara na maendeleo. Mimi niite Juma J. Juma Masuku ambaye nimekuletea taarifa hizi. Kwa nyuma ya kamera ni Ab Design. Usikose kulike, kushare na kukomenti kazi zetu. Hii ni Tanganyika TV.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic designs.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.